Cha makanisa na wahubiri nchini kimemtaka Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kujiuzulu kutokana na ongezeko la visa vya vurugu humu nchini. Viongozi hao wa kidini wamemkosoa Kanja kwa kile walichotaja kama kushindwa kudhibiti vitendo vya kiuhuni vinavyohusishwa na siasa. Wakizungumza na wanahabari hii leo, viongozi hao wamelawama na kudai asasi husika za serikali zinaegemea upande mmoja wa wanasiasa wa upinzani na wale wa serikalini. Pia wameitaka IEBC kutowaruhusu viongozi wanaotoa matamshi ya chuki kugombea nyadhifa za kisiasa.
The police under the Inspector General are urged to provide security impartially during this campaign season. It is discouraging to see the police engage in barbaric acts by disrupting campaigns and involving themselves in partisan politics. We also note that the police under the current IG are unable to end goons menace in this country. And therefore, we ask the IG to resign and pave way to a competent Kenyan to take over from him so that he can serve Kenyans. This must stop, as the police are the lifeline for the rule of law to prevail. It will be noted that the campaign meetings that the police have not interfered with have ended peacefully without casualties or property destruction. Media has a duty to inform Kenyans, and the violence meted on them in Homa Bay were clearly targeted at cover-up. We urge Kenyans to support media in their endeavor to inform on what is happening around the country.